Okay. Jambo la kwanza nataka Watanzania waelewe kwamba hili ni zoezi endelevu. Sisi tumeamua kushare na Watanzania. Tumeanza na mkoa wa Dar es Salaam, tumeanza na wilaya tatu za Dar es Salaam. Last week tulikuwa Kinondoni, tukaenda pale kwenye soko la Makumbusho tukagawa zawadi. Wiki hii kama ambavyo mnaona tuko Karume, hapa ni Ilala. Next week tutakuwa Temeke. Tukitoka Dar es Salaam tunaenda mikoa ya jirani kuhakikisha ya kwamba tunawasapoti especially hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kuona kwenye biashara zao wanakuwa na vitendea kazi. Ndoo kama ambazo tunagawa ni gharama. Kuna mama ntilie nyingi hawezi kumudu hiyo gharama. So sisi tunaangalia kwenye kidogo ambacho Mungu ametubariki nacho kama AJS kupita kusapoti vile ambavyo vinaweza kuwasaidia wenzetu kuwasogeza kwenye biashara yao. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula. Hii ni awamu nyingine, huu ni utawala mwingine, kila kitu kinakuwa kingine. Kwa hiyo tumekuja na ujio wa tofauti kuhakikisha kwamba tunawasapoti wenzetu katika kidogo ambacho Mungu ametubariki. Leo ni mara ya pili tunatoa hizi zawadi na Alhamisi ijayo tutatoa kule Temeke, na tukimaliza hapo tunaenda mikoa ya jirani. Kwa hiyo endelea kufuatilia peji zetu za Instagram na Facebook, andika tu pale AJS Barakoa Challenge. Ukiingia hapo utapata update za wapi tunaenda na nini tunafanya. Kama ambavyo unaona leo tulikuwa na boksi za kutosha za kugawa za sanitizer na sabuni. Kama ambavyo unaona Makumbusho tuligawa, ziliwahi kuisha mapema kwa sababu hatukujua kama tutakuwa na watu wengi. Baada ya kujua kwamba wahitaji ni wengi, then tukaongeza namba. Leo tumekuwa na box kama 6 za sanitizer, tumekuwa na box 8 kwa ajili ya sabuni, lakini tumekuwa na ndoo 67 ambazo tumewagawia hawa watu na kila mtu ameondoka ana furaha, lakini hazijatosha. Bado watu wengi wana uhitaji na mmeona vile wamama wanavyo show love, wako hapa wamebaki na sisi. Kwa hiyo nina heshima zote mbele za Mungu kuwashukuru mabalozi wote wa AJS Tanzania, akiweko Shilole, Uncle Jimmy, Goodluck pamoja na mimi mwenyewe, ambapo wameendelea kujitoa kwenye hali ya hewa kama hii ya mvua, wameendelea kujitoa na wako hapa sasa hivi tunafanya kazi ya kuwasaidia na kuwasupport wenzetu. Lakini pia wanahabari tuwashukuru, kwa sababu inawezekana hamwezi kutoa ndoo, lakini kwa kuwahabarisha watu, kuna mtu anajifunza kwenye challenge hii na yeye anakuwa sehemu ya kuchukua ndoo, kuchukua sabuni kwenda kuwabariki watu wengine kama ambavyo AJS inafanya. Kwa kifupi, so far tumeweza ndio maana unaona idadi sasa hizi imeongezeka ya vifaa. Wako watu wametupigia simu. Nisimame hapa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya dada yangu Ana. Dada Ana yeye yuko Marekani, ametusapoti. Kuna mwingine anaitwa Sambare Kamugisha pia kutoka Marekani, wametusapoti. Kuna ndugu yetu mwingine kutoka hapa hapa Tanzania anaitwa Evaristo Mgie, ametutumia pia sijui 15,000, akasema mimi naweza kuongezea kitu chochote. Na kuna watu kama watatu wengine nimewasahau. Mmoja alituma kama 22,000, mmoja akatuma 40,000 na mmoja hapa akatuletea ndoo 3. Kwa hiyo katikati ya ndoo hizi ambazo tumetoa ni pamoja na support ya watu wengine ambao wametuunga mkono. Lakini kiukweli kabisa kama hatutamshukuru dada Ana tutakuwa tunakosea, kwa sababu kwenye vitu vya leo amejitolea mchango mkubwa kabisa kabisa kwenye kuongeza idadi ya vitu vya leo, kwa sababu alituuliza uhitaji ni nini, tukasema tunaomba msaada wa kuongezewa sabuni na ndoo, na ndio maana unaona leo tumegawa idadi kubwa sana ya ndoo kwa sababu ya support ya watu. Bado tuendelee kuwakaribisha watu wengine, either kujoin na sisi au kwa nafasi zao na wao kuwaendea hao wamama wanaofanya biashara, kwa sababu wanagusa maisha ya watu wengi. Watu wengi wanakula kwa mama ntilie.